Okay, nakukaribisha sambamba zaidi tukiwa tunazidi kusonga na sehemu nzuri ya 66. Yes, ni episode ya 67 hii. Tukizidi kuisogeza vyema zaidi ndani ya nyumba sambamba kabisa na sauti ya DJ Shizo pasipo shik bila noma. Yes, kumradhi. Yo tunatembea masafa marefu mpaka unasahau ni sehemu ya ngapi. Hii ni episode ya 66 naisogeza vyema bila kwele. Na kupeleka katika mwendo kasi. Kumbuka tunakwenda kuhitimisha tu series yetu safi ambayo inaitwa My Father is Hero. Tukakamata ingwe nyingine kabisa, picha ambayo inaitwa One the Sky. Kama nilivyokupa trailer yake na nitazidi kukupa trailer wakati nazidi kusonga mbele. Sasa sehemu ya 66 hii hapa, tukashuhudie. Ni sehemu ya 66. Kama tunavyoweza kutizama balaa ni balaa kweli kweli, vijana wako fiti kwa sasa, kambo wa jeshi unaambiwa.
最担心的
Hatimaye baada ya hapo ilibidi kuingia katika chumba cha ramani tena.
些人
Watu wazidi kupewa uzoefu wa kutumia ramani na kila kitu, kutumia position, point safi ambazo zitakazoweza kutumika na checkpoint ambazo zitakazoweza kukabika ili kuwamaliza vizuri kabisa hawa mambwa.
能成上。对，你以为那石井跟你一样讲信用？他们是鬼子，没人性的。
也是，
哎，那就这样，多叫一些江湖上的人，让大家伙都去做见证。
这是个好办法。我们到保定多叫几个杂耍班子，大伙一块儿去。他们不是要打擂吗？谁上都可以，反正江湖上有规矩，这人一多还咋杀？反正一时半会儿杀不完。
嗯，这个办法不错。等我们的人进了仙人铺，
Basi usahau tu kwamba uko sambamba nami katika nafasi hii ya 66.
不光是练
Na basi ukihitaji kuzungumza na DJ Shizo piga namba 0752671467 ama 0677 850535. Ni matukio makubwa tu ambayo tuliweza kuyashuhudia katika sehemu yetu ya 65.
悬书，
Sasa tunapita pitia wakati tukizidi kusonga mbele.
一块儿去，能放你们进去吗？
司令员，就算敌人不放我们进去，我们的人守在仙人铺外面，对他们也是一种威胁。
振国，如果我们准备充分，计划周密，能不能取得胜利？
我们尽全力。
尽全力。好，同志们，我们一定要消灭敌人。张海、刘奎，这不仅仅是去拯救，
Sasa kamanda anajaribu kuwatambulisha vijana ambao sasa watakaoweza kuongoza msafara kuweza kuingia ana kwa ana katika au atakaweza kutumia ile lango kuu kabisa la ile kambi kubwa ya Mjapani ambayo inamilikiwa sasa na Chinchue au unaweza ukamuita Obango.
是日本老大帝国主义。大家一定要问，明知道这么危险，
Tunazidi kusonga, nadhani tuliweza kuishia hapa katika sehemu yetu ya 65.
敌人的毒气弹落在了我们的战场上，
Ni wakati vijana sasa wanajaribu kulishwa sumu na kuweza kupewa viapo kuwa wanakoelekea sio sehemu ya kitoto wala sio sehemu ya kwenda kupagana poda, ni kujitoa mhanga, kifo juu ya kifo.
保定营会为了还赴汤蹈火，
Na kama kuna wenzetu wataweza kupoteza maisha yao, si tutasonga mbele. Tuko tayari?
我为勇士壮行，
Tupo tayari kupigania uhuru wetu?
我
Watu wanasema tupo tayari, tupo tayari. Watu wakapigwa wakapigwe, watu wakanyoroshwe wakanyoroshwe, watu wakakung'utwe wakakung'utwe. Aha. Hola.
请，
Hatimaye sasa turudishe upande wa pili. Hapa ni kwa mzee mmoja
请。
wanamuita Chuela. Chuela alikuwa anapokea watu mbalimbali. Kumbuka mzee huyu Chuela alikuwa ni mmoja ya viongozi wakubwa tu katika baraza la wazee wa Wachina. Sasa leo ni mazishi ya mtoto wake. Mtoto alifia vitani, kwa hata mwili wake hauonekani. Kwa hiyo watu wanalia na picha. Mama alivyokuwa akimpenda yule mwanae yuko pale ajitambui, naambiwa. Ni bonge apigwe mzee.
老爷，时辰不早了，该送少爷上路了。
Basi aliongea mzee mmoja ambaye alikuwa amekuwa naye kwa muda mrefu sana, Chuela.
这是
Anamwambia tunasubiri kitu gani? Anasema anajuta
老爷，请节哀呀。
kilichonikuta, bora ningeendelea kumlinda mwanangu.
太太呢？
Mama ameshalia, mzee chozi shamtoka, sasa hatimaye makamasi tu ndo anaporomoka tena. Dogo huyu hapa mzee amekufa Katika wakati wa kupigania haki na kuleta ukombozi, pamoja na kuwa hakufungamana pamoja na babake.
时辰已到，起灵。
Taratibu ziliweza kuzidi kuendelea. Sasa ni muda wa kwenda kufanya mazishi. Ndio anasema hivyo. Mama anasema msimzike mwanangu, mwanangu mwache. Katio sasa matambiko mbalimbali zidi kufanyika kwa sababu ni mtoto wa maskini aliyekufa, ni mtoto wa tajiri mkubwa sana katika mji. Chuela ni tajiri mmoja mkubwa sana. Sasa shangaa wanapiga mabaruti, sangapa hawajaingia wanajeshi wa Kijapani. Tena kwa kasi na nguvu. Ni nani anapiga mabaruti huko anawatishia tishia wa Japani? Anaingia kamanda wa hatari. Wanamuita Shintao. Ananyamazisha kwanza.
太君，这是为了什么？
Anasema hii ndio furaha yenu, si ndio?
你的儿子八路的干。
Ina maana kuwa huyu ni mwanao.
太君，您不能没凭没据的，您不能
Unauliza kitu gani? Nimewafanyeni kila kitu afu mnanilipa kumuua kijana wangu. Kwa nini?
钟会长，请你原谅。
Sisi hatujali.
人并
Pamoja na kuwa umekuwa mtu wa kwanza kwetu, lakini mtoto wako alikuwa anafaa kufa tu.
别慌，
没有的事儿，
要想证明你的清白，这很简单，打开看一看，一切都明白了。
不可能！
你害怕了？
你这是心虚了，这棺材里一定有鬼。
你才是鬼呢！
Wanamjibu majibu ya taa, anasema nyewe wajinga kweli. Sasa juma moja akamsukuma maskini wangu mzee Chuela. Chuela na hasira na wa Japani.
开棺检查。
Alisema haina haja. Hebu funueni hiyo picha na muondoke nayo mkaitupe, haitaki kuzika. Sasa mama anasema mimi sikuchukua picha ya mwanangu. Huyo ni mwanangu, mimi lazima nimzike mimi. Mzee akamng'ata. Mama akamng'ata kijana mmoja, akampiga risasi. Ni kosa. Chuela hajaamini.
太太，太太，
Dogo amejikuta amempiga risasi mke wa Mr. Chuela. Ni kosa kubwa sana. Kula mbata akachezea. Laana mkubwa wewe.
太太，太太，别挺住！
Amefanya maamuzi yule bwana mdogo bila kutarajia ise. Kisa kang'atwa.
这是意外。
Anasema Chuela samani kwa kile kilichokuta. Hajatarajia kijana wangu. Samahani.
大日本帝国的朋友，
Tunakuomba endelea na maombolezo yako.
今天的事情。
Endelea tu na mazishi yako ya kumzika kijana wako. Kwa heri. Aisa jamaa wanadharau hawa. Ni hatari sana. Sasa anaongezewa misiba miwili, kumzika mwanae na mzike mke. Ndio habari ya mjini. Maskini Chuela anamkuta kumkuta. Mama anakufa, lakini anamwambia tu kwamba sasa ni wakati umefika wa wewe kufanya kile ambacho kitakachoweza kumpendeza mwanao huku alikotangulia. Hebu simama katika upande ambao alikuwa amesimama kijana wako. Itakuwa ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu atakupa maisha marefu. Jaribu sasa kufanya jitihada za kupigania haki zako na wasaidie wenzangu ambao wamebaki hapa duniani. Ni bonge ya pigo, unaambiwa hamna mchezo, haisimliki hata kidogo. Usiku Chuela alikuwa ni mtu mwenye majonzi ya hatari.
老爷，今儿你也累坏了，你就早点歇着吧。啊，老爷，下人说句不该说的话，虽说太太，
Mzee anamwambia ili jambo limeshatokea, haupasi kulia, lakini unapaswa kukumbuka sana maneno ya mkeo Kwamba ufike wakati usimamie katika njia ambayo ni salama.
我
他不让我过，我也
Anasema nina hasira nyingi sana kuhusu wapumbavu, lazima niingie vitani.
寻死
Hapana, usifanye hivyo, haiwezekani.
呀！
老爷，不好了！
Mheshimiwa, kuna wageni wanataka wakuone.
这么晚了，会是谁呀？
Wageni gani?
说来拜访。
Wanasema wanataka kuzungumza na Mheshimiwa Chuela.
外人
Waambie yupo katika wakati mbaya sana, hapaswi kukaa na mtu sasa hivi. Kasema watu nimejaribu kuambia lakini hawataki kukubali.
看来，
Wanaomba hata dakika moja tu waje waonane na wewe.
哎，老爷，
Tafadhali, hebu tuwaruhusu watu waje wazungumze na wewe.
八路的
Wanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana katika kisasi chako.
爷，
有请。
Waambie waingie.
是老爷。
冲老爷，
Alikuwa si mwingine, alikuwa ni kijana anaitwa Simisao. Leo amerudi na kijana Sungwa.
冲先生，我们又见面了。
又见面了，请上座。
Yes, alikuwa ni kamanda Sunsu sambamba kabisa na kijana Simisao au Konkoe.
冲先生，
Asema pole kwa kile uchukuta, lakini anasema hapana.
老弟，
Leo nitakuwa mzungumzaji mkubwa kuliko nyie.
有重要的事情，
冲先生，今天晚上我们来，是有重要的事情想让你帮忙，
想必是缺钱了。
Eti kwa nini unasema utakuwa mzungumzaji kuliko sisi?
儿子死了，
Anasema tazama,
对我已经
nilipokuwa katika maombolezo ya kutaka kumzika mwanangu, Wajapani hao walikuja eti wanadadhimu mwanangu nisimzike kwa sababu alikuwa ni mkorofi kwa upande wao.
买炮了。我从家
实在令人佩服。
Baada hapo ikawaje?
钱也是血，
Anasema kilichotokea ni kikubwa sana ambacho sitokisahau.
为了这个家，为了这个家业，
Wamemuua mwanangu, wamemuua mke wangu mbele ya macho yangu nikishuhudia kabisa anapigwa risasi akifa hapo hapo.
我们宁死抗日，也不愿做亡。
Anasema wewe amini, hawa watu ndio lao uchafu walizonazo.
现在比以前
Sasa nasema hivi kuanzia dakika inavyozungumza, mimi sitotegemea sana nguvu ya kwenu, pia na mimi nitatengeneza jeshi langu la kwenda kulipiza kisasi.
说需要我做什么？
Oho. Sasa haijajulikana atatumia information gani huyu mheshimiwa, lakini alichokifanya aliamua kuita wazee wote wa baraza ambao wanafahamu kabisa kwamba wanafahamu kila kitu na waliokuwa wanatia mgomo, yani kushirikiana na Wachina wenzao ambao walikuwa katika upande wa Mjapani.
长
Leo mzee ambaye anaitwa Mr. Chuela aliamua kuwaforce na kuja kufanya nao kikao cha muda wakiwepo sambamba Freedom Fighters, yani Simisao sambamba na Kamanda Sungsu.
的地响当当的人物，讲义
Chuela anasema kwamba endapo tutaungana sambamba na watu tukawa nguvu moja, wakatia nia yao kufanya kazi na sisi, Mjapani hatakuwa na nguvu wala kasi ya kuendelea kutusumbua.
赵日本人他
Watu wanasema umetoa pia wakina, wewe ulikuwa mtu wa kwanza kutuhamasisha tusikubali kushirikiana na hao vijana wa msituni.
不
Akasema subiri, nina maana kubwa sana na kusema hichi.
光是他，这事儿是
Mwanangu na mke wangu wamekufa nikiwa naangalia hivi.
干，是救国救民，
Sasa yeje niendelee kuwaona hawa watu ni wa maana?
亡国灭。
Nina thamani gani katika dunia kuendelea kuishi hali kwamba familia yangu sioni?
这位就是
Ombi langu ni moja tu kwa upande wenu.
侯队长。
Eti niko tayari kutoa chochote kile ambacho nilicho nacho ili tujumuike sambamba. Eti anasemaje huyu?
你怎么和？
Watu wanashangaa sana.
这可是掉脑袋的事。
Sisi huwezi kutufanyia maigizo, hatupo tayari kujitoa maisha yetu.
我崇在德没有跟八路来往的时候，
Ndugu zangu, mimi nadhani ndio kiongozi wenu katika hili eneo ambalo tumejaribu kubaki. Na kama nilikuwa wa kwanza kuwashawishi tuwe sambamba na Japani, iweje msikubali na mimi kama nimeamua kutoka upande wao?
咱们请侯队长讲几句话。
Sasa alipewa nafasi kuzungumza Sunsu.
英雄，各位前辈，
Anasema kwanza nashukuruni kwa kuweza kuitikia wito huu kuja kuzungumza nasi, ambao sisi ni wachache tu ambao tunataka kuweka huru maisha yenu.
小鬼子滥杀，他们杀害我们的父母兄弟，引我们的妻女姐，
Kumbukeni ni watu wangapi ambao tayari hapo mlipo mmeshapoteza familia zenu.
用刺刀，
Ni watu wangapi wa muhimu katika maisha yenu sasa wapo duniani kwa sababu ya watu ambao mnataka kuabudu.
啊！居然用毒气，确实挺厉害。
Anasema eti ni kweli hili. Ni pointi.
他们用毒气。
Una maana gani?
是一种无形的杀人武器，只要闻到它，
Manangu ni moja tu kwamba tukishirikiana, lakini hatuna uwezo wa kupigana wale watu.
迷魂散吗？
比迷魂散要厉害1000倍，
Sisi tunazo mbinu na taratibu tayari.
根本
Tunahitaji support yenu tu.
有那么邪乎？有。
Hapo ikabidi aongezee uzito kidogo Simsao.
各位师傅，
Anasema ndugu zanguni,
是仙人铺咏春班的龙战
kwanza samanini kwa kuwapotezeni wakati, lakini naombeni msikilize.
仙人铺中了小，
Mimi ni muhanga juu ya wale ambao tuliweza kuangamiziwa familia nzima. Mimi watu wangu wote wamekufa mbele ya macho yangu.
给毒死了。
Sasa nikaamua kujitoa maisha yangu ili kusudi kupambana. Na mkitaka muamini, kuna kitu hichi hapa.
这就是
Sumu hii mpaka leo inazidi kunisumbua katika maisha yangu ambayo imezama katika mwili wangu.
遇见
Na sumu hii nimeivuta kipindi watu wamevamia na kuja kuangamiza watu wangu
我
小鬼
kwa macho yangu kutumia sumu yao kali ambayo sasa wameandaa kuja kuwaua pamoja na nyie.
其秘密基地，他们制造毒气弹，其目的就是想让我们中华民族彻底灭亡。
哼，这不但要亡国，还要灭种。
Kubalini tuungane pamoja jamani, tufanye kazi kwa pamoja eti.
鬼子在仙人铺生产的毒气，一旦泄露出来，那是草木尽死，生灵涂
Sungusungu alizidi kuambia ukweli.
李宝
Ni namna gani ambavyo atakavyoweza kukubaliana na yeye na kushirikiana sambamba katika siku moja peke yake iliyobaki kwenda kumtoa Mjapani katika ardhi yao.
会全都得毙灭。到那个时
Majeshi tumeshayaandaa na silaha mbalimbali tunazo na vivyo tumeshakwisha kupanga mbinu.
候，自己
Mzee mmoja akasema ni jambo zuri kweli, lakini kiukweli hatujaliafiki.
要端掉仙人铺，请诸位爷。
Iweje mnashindwa kuamini watu wachache ambao wameamua kupigana na sisi wengi tunashindwa kuungana nao? Fanyeni kitu kama hicho tafadhalini sana.
参加不参加全凭自愿，不愿意参加的，我们绝不强求。
Ushirikiano wenu unaweza ukawa ni njia moja nzuri sana sisi kufanikiwa.
是否？
咋不干？
Mzee mmoja akanyuka akasema kwamba mimi nasema kuwa
我们形意拳算
东北拳算一份，
hili jambo halitowezekana kwa upande wetu mpaka tukae tufikirie.
一份，一个算一个，全上。
Wengine anasema tuko tayari kufanya hili jambo. Oho.
各位，不愧为中华民，
Basi ni sawa kwa wale ambao mtakuwa tayari kuwa sambamba na sisi katika siku ya kesho, basi nadhani kwamba tutafanya jambo ambalo ni la muhimu sana kwa upande wa maisha yetu na familia yetu ama vizazi vyetu.
我会派人联络，绝不罢休。
Niseme tuombe muungano. Mwamba akawashinikiza mwamba ambaye anamuita mzee Chuela. Sasa ijulikana amekubaliana au namna gani. Sasa hebu tushuhudie baada ya asubuhi kupambazuka. Sasa unaambiwa truck ni hizi hapa au truck moja ambayo imebeba wa China. Kumbuka siku ya leo wanaingia moja kwa moja katika ile kambi kubwa ambayo sasa kambi hii ndio inamilikiwa na mzee mkubwa ambaye wanamuita Obongo au Chinchei. Ndio kambi kubwa kabisa ambayo inategemewa na tayari kuna mchezo ambao umekwisha kuandaliwa. Mchezo huu ina maana kwamba uko katikati ya kambi ya Mjapani na Wajapani ni wengi. Ina maana mchezo wa China amekubali kucheza. Ni mchezo wa aina gani huo? Naomba nikuache hii ni episode nzuri kabisa 66, lakini episode ya 67 sasa itakwenda kutujulisha mambo yote ambayo yatakayoweza kuendelea. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Mtanzania 67 itakujulisha kila kitu ambacho kimejificha hapa ndani. Usisahau tu kuwa sasa Wachina wanaingia yani ana kwa ana katika kambi ya Mjapani na nakwenda kukubali kucheza mchezo ambao ni mchezo fulani, yani ni game ambayo limeandaliwa. Atakayesalimika ndiye atakayeweza kuwa mmiliki wa ardhi ya Mchina, Mjapani na Mchina. Lakini ni game ambayo kila mmoja amecheza kwa akili sana, kila mmoja na balance ya usalama wake. Sasa basi twende sambamba katika episode ya 67 kujua kitakachoweza kuendelea. Sina la ziada, niseme bye bye.